Naitwa Mashimba Ndaki, ni mbunge wa Maswa Magharibi.
Mm. Okay. Mheshimiwa Ndaki, umefanya sasa ni mwaka wa tano toka wananchi wamekuamini, pengine una la kuwashukuru ama la kuambia kwa namna ambavyo walikuamini uwakilishe bungeni?
Kwanza kabisa nawashukuru sana wananchi wa Maswa Magharibi kuniamini na kunichagua kuwa mbunge wako, kuwa mbunge wao kuanzia mwaka 2015 mpaka leo. Niwashukuru sana kwa ushirikiano mzuri ambao tumeshirikiana nao kufanya kazi za maendeleo kwenye jimbo. Mshukuru Mungu kwamba tumefanya mambo makubwa sana kwenye jimbo ambayo yalikuwa yameachwa, lakini pia hayajaweza kufanyika toka nchi yetu hii ipate uhuru.
Mheshimiwa Ndaki, wakati unaingia jimboni, pengine kwa upande wa hali ya afya ilikuwaje?
Niliahidi kwamba tutawapatia wananchi maji, afya, elimu, miundombinu pamoja na mambo mengine hasa kilimo, kwa sababu sisi ni wakulima. Kwa hiyo niliahidi kwamba tutaweza kupata kushirikiana na serikali kuweza kuwapatia maji, kuweza kuwapatia afya kwa ajili ya miundombinu na elimu, na nashukuru Mungu kwamba tumeweza kufanya mambo makubwa sana. Kwa upande wa afya tumefanya mambo makubwa sana. Tumeboresha kituo chetu cha afya cha Malampaka, kiko vizuri kabisa, kinafanana na hospitali sasa hivi. Lakini pia tumejenga kituo cha afya cha Mwabayanda, chenyewe kimekamilika, kimeisha na kiko vizuri tayari kwa ajili ya kuanza kuwahudumia wananchi wa jimbo la Maswa Magharibi. Lakini pia tumejenga zahanati zaidi ya 10 kwenye jimbo kuziezeka na nyingine zinafanya kazi sasa. Kwa hiyo tumefanya mambo makubwa pamoja na wananchi kwa kushirikiana na serikali. Lakini pia tumefanya mambo makubwa sana kwa upande wa miradi ya maji. Nakumbuka kwamba kulikuwa na shida ya maji katika kata ya Jija, sasa kuna maji yanayotiririka ya bomba. Kulikuwa na shida ya maji katika kata ya Mwangonoli, kuna maji yanatiririka kutoka kijiji cha Mwabulimbu kwenda Ngazu, maji wanakunywa. Kulikuwa na shida ya maji kwenye kata ya Badi, sasa tuna maji kata ya Badi, vijiji vya Jihu, Ikungu, vijiji vya Muhida na Nyashimba wana maji tayari. Kulikuwa na shida ya maji katika kata ya Sengwa, tumepata mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria kwenye kata ya Sengwa na tayari wamekwisha kuanza kutekeleza mradi huo mwaka huu. Lakini pia tumepata pesa za maji katika kata ya Masela kuongezea mradi ule wa maji wa Masela kwenda kijiji cha Masela pamoja na Gumali. Tumepata mradi wa maji kijiji kile cha Ngongwa kwenda kijiji cha Mwamihanza pamoja na Kidema. Lakini pia tumepata mradi wa maji wa extension kutoka kijiji cha Sausau kwenda kijiji cha Ngaya. Kwa hiyo tuna miradi ya maji mingi, mingine inaendelea kutekelezwa, lakini mingine imeshatekelezwa na imeshakamilika. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Jemedari Rais John Pombe Magufuli kwa kutupa pesa za kutosha kwenye upande wa maji. Lakini pia tumepata pesa nyingi sana kwa upande wa elimu. Tunashukuru kwamba tayari sasa hivi kwenye jimbo letu tuna shule ya sekondari ambayo ni high school ambayo haikuwepo kabisa wakati naanza. Sasa tuna shule hiyo ambayo ina kila kitu. Tumejenga mabweni mawili, haikuwa na umeme, tuna umeme, haikuwa na bwalo, tuna bwalo, tuna madarasa, tumeongeza ya kutosha. Kwa hiyo tuna high school sasa hivi. Lakini pia shule za sekondari zingine tumeziboresha kwa kuwa na miundombinu kama madarasa ya kutosha na miundombinu kama maabara na maeneo mengine. Natambua kwamba hatujakamilisha katika kila sekondari, lakini tumepiga hatua kubwa sana kwa kipindi hiki cha miaka 5 iliyoweza kufanya kazi na wananchi wa jimbo la Maswa Magharibi. Kwa hiyo bado tunaendelea na tunajua kwamba kwa kazi tulizozifanya basi wananchi wataendelea kuwa na imani na mimi na kwamba inshallah inawezekana tena mwaka huu tutakapoingia kwenye kinyang'anyiro wananchi wa Maswa Magharibi wakapendezwe ili kuweza kunichagua na kuweza kuendelea na kazi.
Mheshimiwa Mashimba, nadhani kwa upande wa miundombinu ya barabara ilikuwaje wakati unaingia?
Upande wa miundombinu ya barabara pia tulikuwa na hali ngumu wakati ule naanza ubunge, lakini hatukuwa na daraja katika barabara ile inayotoka pale Sayusayu kwenda Mwabayanda kwenda kuungana mpaka Maria. Tukajenga daraja pale na likawa na inapitika mpaka leo wakati wa mvua na wakati wa kiangazi.
Lakini pia hatukuwa na barabara inayounganisha vijiji vya Hinduki, vijiji Mwabulimbu na Zawa kwenda Kadoto. Sasa hivi tuna barabara imechimbwa katikati inapita hapo. Kwa hiyo tuna barabara sasa watu wanaweza wakatoka Malampaka wakapita Mwabulimbu wakaenda Zawa wakaenda Kadoto. Lakini pia tulikuwa na barabara mbovu wakati huo, lakini sasa hivi tuna barabara ambazo zimetengenezwa kutoka pale Isulilo kwenda Ngongwa, kwenda Kidema, kwenda Ilamata na kwenda Kulimi mpaka Malampaka, pia barabara zinachimbwa. Lakini kuna barabara pia zinachimbwa sasa hivi ya kutoka pale Maswa kwenda kijiji cha Funika, alafu inakata mpaka kwenda Mwasai, alafu kuna barabara nyingine inaenda Semwa mpaka kwenda kijiji cha Mwanundi. Kwa hiyo barabara pia zimeweza kutengenezwa, lakini kwa sababu ya mvua kubwa ambazo zimenyesha mwaka huu, barabara nyingi ziliharibika, lakini na uhakika kwamba barabara hizo zote zitatengenezwa kwa sababu tayari tumekwisha kupewa pesa na serikali ili iweze kutengeneza barabara hizo na kuzirudisha kwenye hali yake ya kawaida, ili wananchi wetu waweze kusafirisha mazao yao ambao wamepata kwa wingi kwa mwaka huu, hasa mpunga ambao utahitaji kupata soko nje ya jimbo langu. Kwa hiyo barabara hizo zitatengenezwa na zitawasaidia wakulima wetu kupata soko la uhakika kwa ajili ya mazao yao.
Mwisho kabisa, labda unaonaje uongozi wa Mheshimiwa Rais Magufuli, pengine unaweza kusema tathmini yako ni ipi? Karibu.
Mimi Rais Magufuli kwanza nimuite ni jemedari. Jemedari ambaye ameiweka sura ya nchi yetu kwa kweli kwenye sura nzuri kimataifa, kwenye sura nzuri kikanda, na ni kiongozi ambaye ni makini, ni kiongozi ambaye huwezi kumuondoa kwenye reli kwa jambo lile ambalo amekusudia. Mimi namuita ni mtu aliyetumwa na Mungu kwa ajili ya kubeba maono ya nchi hii, na sio kuyabeba maono tu, lakini pia kuhakikisha ya kwamba maono hayo yanakamilika, na yeye ni msimamizi mkuu na anahakikisha maono hayo anayakamilisha kwa kadiri ambavyo yeye Mungu anamuongoza. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa Watanzania kwa kweli tuna bahati nzuri sana ya kumpata kiongozi makini, kiongozi ambaye ana wivu wa maendeleo na nchi yetu na wala sio mambo mengine. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuwa na kiongozi wa namna hii. Kwa kweli nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa sababu aliyoyafanya kila Mtanzania anafahamu. Sina haja sana ya kuyataja, lakini kila Mtanzania anajua mambo yaliyofanyika kwa muda wa miaka 5 hii kwenye kipindi cha Rais Magufuli. Ni mambo makubwa ambayo mwingine anaweza kayafanya mambo haya labda kwa miaka 20 au 25 mpaka 50, lakini yeye kwa muda wa miaka 5 tu amefanya mambo makubwa ambayo Watanzania wote wanafahamu. Na mimi ni waombe tu Watanzania itakapofika mwaka huu mwezi Oktoba mwaka 2020, hakuna sababu ya mheshimiwa huyu kumhangaisha na kupita kila eneo. Watanzania wajitokeze kwa wingi, waende wampigie kura, wampe kura za kutosha ili kuhakikisha kwamba kipindi chake cha miaka 5 ijayo anamalizia vizuri, lakini pia kwa uaminifu au kwa imani kubwa ya Watanzania kupitia sanduku la kura.